Mganga mkuu wa serikali Profesa Abel Makubi amesema serikali kupitia wataalamu wake toka idara mbalimbali imeunda kamati inayofuatilia na kuchunguza masuala ya chanjo ya Corona na itatoa ushauri kwa serikali na wizara ambao utatumika huko mbeleni kama serikali itaona kuna haja ya kutumia chanjo hiyo. Richard Steven anaripoti.
Mganga Mkuu Profesa Abel Makubi ameyasema hayo alipotembelea Hospitali ya Taifa Muhimbili ambayo inatarajiwa kuzindua huduma ya upandikizaji wa mifupa yani bone marrow kuanzia mwezi Juni mwaka huu.
Sisi kama serikali tunatambua kabisa umuhimu wa chanjo pamoja na dawa zingine kwa ajili ya wananchi wetu. Serikali haiwezi kuona wananchi wake wapate matatizo, ni lazima tuwa protect kwa njia zozote, lakini ambazo zimethibitishwa. Lakini na sisi Watanzania tumejiridhisha kwamba hizi ndio njia sahihi za kuwakinga Watanzania.
Profesa Abel Makubi amewataka wataalamu wa sekta ya afya kuendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya kujikinga na changamoto za ugonjwa wa Corona.
Tushirikiane katika harakati zetu hizi za kusaidia wananchi, especially katika swala la elimu, kuelimisha watu katika njia iliyo sahihi na kuhamasisha kinga, sio ya magonjwa ya kuambukiza tu, hata magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Wote tunafahamu uhusiano uliopo karibu kati ya magonjwa ya kuambukiza na sio ya kuambukiza. Kuna wagonjwa wengine akilazwa leo na haya matatizo ya kuambukiza, ndio unapomkuta na kisukari, ndio unapomkuta na pressure, wakati mwanzo alikuwa yuko fine. Sasa ndio maana tunasema kwamba approach yetu lazima ilenge katika kuzuia magonjwa yote.
Naye Dr. Stella Lwezaula, mkuu wa kitengo cha magonjwa ya damu kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, amesema kila mwaka wagonjwa takriban 200 huhitaji huduma hiyo ya upandikizaji wa uroto wa mifupa.
Ambazo tumeagiza apheresis machine, nafikiri zitafika karibuni, mbili kwa ajili ya kuvuna hizo stem cell. Unachofanya kwa huyu mgonjwa ni kwamba unamchoma sindano za kustimulate ya uroto kutoka kwenye mifupa kwenda kwenye system kwa siku 5 mfululizo. Baadaye unavuna hizo stem cell kwa kutumia hii mashine. Ina uwezo wa kuseparate stem cell kutoka kwa huyo donor bila kuchukua chembechembe zingine, na unaweza ukazitumia kwa ajili ya upandikizaji.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Richard Steven wa ITV.